Ninasoma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa kwanza hadi wa 3. Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo. Msifadhaike mioyoni mwenu.
Ndio.
Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Ndio.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Kama sivyo ningaliwaambia.
Ndio.
Maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Amina.
Bwana Yesu, neno hili lipate kumfungua kila moja na kumtendea mema na apate kupokea uzima na amani. Amen.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Andika madhabahu makao ya Yesu. Madhabahu makao ya Yesu. Neno makao, tafsiri ya leo tungesema makazi. Kuna neno nasema makazi ya watu. Makazi ya watu maana yake makao. Kwa Yesu naye ana makao, ana makazi. Yaani ana mahali ambapo anapopatikana. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Neno hili watu wengi, Yesu aliposema nawaandalia makao, wengi wanafikiri makao wanayoandaliwa ni mbinguni peke yake. Si kweli. Yesu anaposema anakuandalia mahali, alafu anasema ili nilipo na ninyi muwepo.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Ukisoma kitabu kile cha Amos sura ya 9 mstari wa kwanza, kitabu cha Amos sura ya 9 mstari wa kwanza pale utaona ya kwamba Bwana Yesu amesimama kwenye madhabahu. Bwana ni Bwana Yesu amesimama kwenye madhabahu. Yesu anapatikana kwenye madhabahu.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Nilikwambia kwamba wiki hii nitaendelea kufundisha habari ya madhabahu. Ukishaelewa maana na uhalisia wa madhabahu, itakusaidia sana wewe kwenye kupokea na itakusaidia sana wewe kwenye kufunguliwa.
Ndiyo.
Lakini zaidi ya yote ni rahisi kuziona na kuzipokea nguvu za Yesu katika maisha yako.
Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Nisomee pale Amos sura ya 9 mstari wa kwanza.
Ninasoma kitabu cha Amos sura ya 9 mstari wa kwanza.
Ndio. Ndio.
Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Nalimwona Bwana Yesu akisimama karibu na madhabahu, akasema, vipige vichwa vya nguzo
Ndio. Unaona Bwana Yesu amesimama karibu madhabahu.
na madhabahu.
Hapo hapo, hapo hapo.
Ndiyo.
Amesimama karibu na madhabahu.
Amina.
Kwenye madhabahu ndipo kulipo na ushindi.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Madhabahu ndio inakupa kushinda. Huu ni mwezi wa ushindi kwako. Lakini ushindi hauwezi kupatikana kama uko mbali na madhabahu. Yesu anasema msifadhaike mioyoni mwenu. Mnaniamini, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Amen.
Leo tafsiri yake ni nini? Nitamke hiyo sentensi kuwakilisha.
Ndiyo. Amen.
Maana yake ni sawa na leo nikisema mnamwamini Yesu, niaminini na mimi.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Asu kama unanielewa sawa sawa.
Amen.
Yesu mnamwamini.
Ndiyo.
Yesu mnamwamini.
Tunamwamini.
Je, mimi mniamini na mimi?
Amen.
Ndicho Yesu alichokuwa anaongea hapa. Anawaambia mnamwamini Mungu sawa, lakini niamini na mimi. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Hata nchi inaongozwa na mwanadamu.
Ndiyo.
Nchi ilivyo kubwa hivi, mikoa su mingapi, inaongozwa na mwanadamu.
Amen.
Lakini sio mwanadamu kama mwanadamu, ni mwanadamu mwenye mamlaka.
Ndiyo.
Sema amen. Yesu anapokupa mchungaji au kuhani madhabahuni, hakupi mwanadamu kama mwanadamu unavyofikiria. Yesu anakupa mtu mwenye mamlaka.
Amen.
Anayo mamlaka juu yako. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Ndio maana mamlaka yote zote za duniani chanzo chake ni kwenye maandiko matakatifu. Chanzo chake ni kwenye maandiko Matakatifu.
matakatifu.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Kwa Yesu anawaambia wanafunzi wake, mnamwamini Mungu, niamini na mimi.
Ndiyo.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Muulize mwenzako, Yesu amekuandalia mahali?
Yesu amekuandalia mahali? Ndiyo.
Halo?
Amen.
Yesu amekuandalia mahali?
Ndiyo.
Sio mahali ya kuoa. Mahali sehemu.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Yesu amekuandalia mahali?
Ndiyo.
Jibu ni ndiyo.
Amina.
Yesu amekuandalia mahali.
Amen.
Panaitwa Sanawari.
Amina.
Kwa kifaru wa Yesu.
Amen.
Mahali ambapo Yesu ameweka jina lake.
Amen.
Anasema nimekuandalia mahali. Alafu nimependa sana hii sentensi ya tatu.
Ndiyo.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Anasema basi mimi nikienda na kuandalia mahali.
Ndiyo.
Yeye anaenda na kuandalia mahali. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Nilitangulia mimi kuja nikaandaa mahali.
Ndiyo. Amen.
Lakini sio mimi, bali ni Yesu ndiye aliyeandalia mahali watu wake.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Yesu hawezi kutumia, ni sawa. Kipindi cha Balaamu punda aliongea.
Ndiyo.
Halo?
Amen.
Lakini ukiangalia kiundani sana, huyu punda utakuta ni mtu.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Kama vile Biblia inavyosema kunguru alimletea chakula Elia akashiba.
Ndiyo.
Hivi swali niulize swali.
Amen.
Kunguru atakuletea chakula gani wewe ushibe?
Ni ngumu sana.
Hata kama anabeba mkate, atabeba silesi ngapi ili ushibe? Unajua vitu vingine lazima utafakari kwamba Elia alikuwa analetewa chakula na kunguru mpaka anashiba. Chakula gani ambacho kunguru anaweza akakuletea kwenye mdomo wake, maana hana mikono. Ile miguu, hana mikono, ana miguu. Labda miguu anabebaje chakula? Yaani chakula mwanaume mpaka anashiba. Uwe na ufahamu wa kiroho.
Amina.
Kunguru huyu ni mtu.
Ndiyo.
Ni mtu ambaye alikuwa anaonekana hana uthamani. Angalia hata kipindi cha Nuhu.
Ndiyo.
Nuhu alipokuwa kwenye safina, ili atambue kwamba kwenye ardhi maji yamekauka.
Ndiyo.
Maana yuko ndani hajaruhusiwa kutoka.
Ndiyo.
Alifungua kadirisha akatuma kunguru.
Amen.
Kunguru alivyoenda kuona mambo yako masafi mazuri, kunguru hakurudi.
Ndiyo.
Akaishia huko huko. Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Unajua hiyo ndo nasema watu ni mfano wa kunguru.
Ni kweli.
Yaani kunguru huwa anaishi kwa fursa.
Ndiyo.
Kwa kunguru alipotumwa atoke kuangalia alete habari, kunguru akurudi.
Ndiyo.
Baadaye Nuhu akabidi atume njiwa. Ndio maana leo hii hata njiwa anatumika kama alama ya nini? Ya Roho Mtakatifu. Kwamba ni mtii, nyenyekevu, anarejea, anarudi. Amen.
Amen.
Kwa njiwa alipotumwa, yeye alienda akaona pako shwari, akachuma jani, akarudi nalo kwa Nuhu.
Ndiyo.
Sema amen. Lakini njiwa ni mtu, kunguru ni mtu, hata nyoka ni mtu.
Ndiyo.
Halo.
Amen.
Punda ni mtu. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Kulikuwa hakuna ng'ombe, ng'ombe walikuwepo.
Walikuwepo. Ndiyo.
Kwa nini apande punda? Anazungumzia juu ya uvumilivu.
Amina.
Punda ni mvumilivu.
Amen.
Mnaonaga hata punda wanaosambaza mkaa.
Ndiyo.
Walivyo wanapopitishwa na wale wamama wa Kimasai.
Ndiyo.
Wale punda ni wanyenyekevu.
Amina.
Punda hata anachapwa fimbo haguni, anaenda tu. Ndio kwanza punda kuchapwa fimbo ndo raha yake.
Amen.
Yaani raha ya punda ni kuchapwa fimbo na kubeba mzigo.
Ndiyo. Amina.
Hana raha nyingine punda. Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Kwa hiyo Yesu alipopanda mwanapunda, napo kuna tafsiri yake.
Ndiyo. Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Kwa hiyo Yesu anatumia mtu mwenye unyenyekevu.
Ndiyo. Amen.
Yesu anatumia mtu aliye na utayari.
Amina.
Kupitia mtu mmoja. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Anasema mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Amen.
Ili alipo baba yako wa kiroho na wewe uwepo.
Amen.
Hapo umeanza kuelewa sawa sawa.
Ndiyo.
Ili alipo mchungaji na wewe uwepo. Halo?
Amen.
Sasa hapo mahali ambapo tunakuwepo ni wapi? Ni madhabahu.
Amen.
Madhabahu ya Yesu ndiyo makao yake.
Ndiyo.
Makao hayapo mbinguni tu. Makao yapo na duniani.
Amen.
Kama hatuna makao ya Yesu duniani, maana yake ni wakimbizi ama ni watu ambao hatuelewi au hatujui au hatufahamu Mungu tunayemwabudu.
Ndiyo. Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Yesu anapokupa madhabahu duniani, maana yake kupitia madhabahu hiyo ndipo utakapopokea baraka zako.
Ndiyo. Amina.
Sema amen.
Amen.
Niliwafundisha kwamba Yakobo alipoona ndoto, akaona malaika wanapanda na nini?
Ndiyo. Na kushuka.
Akaona pale ni madhabahu.
Ndiyo.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Jambo la kwanza akamimina mafuta. Amen.
Amen.
Jambo la pili akasimamisha nguzo. Na Yakobo hapo hapo akasema, kuanzia sasa, kwa sababu nishajua hii ni madhabahu ya Yesu, nitakuwa natoa sehemu ya 10 katika kila nitakachokipata.
Ndiyo. Amen.
Wangapi wanasemaga yeye ni Mungu, yeye anamwabudu Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka. Ndio siri ya Mungu wa Yakobo.
Ndiyo.
Mungu wa Yakobo maana yake Mungu wa madhabahu. Mungu wa Ibrahim maana yake Mungu wa madhabahu. Mungu wa Isaka maana yake Mungu wa madhabahu.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Kila mtumishi ambaye alikuwa ni nguzo, nguzo yake ilikuwa kwenye madhabahu.
Ndiyo. Amina.
Madhabahu ndio ilikuwa inampa nguzo kuimarika.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mathayo sura ya 28. Hebu nisome pale. Mathayo sura ya 28. Mstari ule wa 20. Soma pale.
Mathayo Mtakatifu sura ya 28 mstari wa 20. Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo. Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amen.
Yesu ameketi mbinguni.
Hapana.
Mkono wa kuume wa Mungu Baba ameketi mbinguni.
Hapana.
Yesu yuko wapi?
Yuko pamoja nasi
Lini?
siku zote.
Jumapili?
Siku zote.
Siku Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 5 utaona pale anasema mahali nitakapokuchagulia elekeza uso wako hapo, kwa maana ndiyo makao yake.
zote.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Hebu nisome.
Ninasoma Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 5.
Ndiyo.
Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Soma.
Lakini mahali atakapopachagua Bwana Yesu Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweke jina lake, maana ni makao yake. Elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko. Amen.
Yesu anasema elekezeni nyuso zenu Hapo.
hapo. Ndiyo.
Nanyi mwende hapo.
Amen.
Mwende huko.
Ndiyo.
Madhabahu ni mahali ambapo Yesu amekuchagulia. Madhabahu ni makao yake. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Unajua neno la Kristo liko wazi. Neno la Yesu liko
wazi.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yesu aliposema mtaomba kwa roho na kweli, mtamwabudu katika roho na kweli.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa watu wengi wanafikiri kuabudu katika roho na kweli, hata chumbani kwake akiomba, hata wapi akiomba, hata wapi. Ni kweli maombi ni popote.
Ndiyo.
Lakini lazima utambue mahali Yesu alipokuwekea.
Amen.
Makao. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina. Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo. Baba zetu waliabudu katika mlima huu. Nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Amen.
Nani aliyesema kwamba hamtaabudu kwenye mlima huu wala kule Yerusalemu?
Ni Yesu mwenyewe. Ni Yesu mwenyewe.
Je, wanaoenda kuabudu Yerusalemu? Yerusalemu si ndio Israeli?
Ndio.
Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Sijui ni makosa, sio makosa, lakini turudi kwenye neno. Yesu anasema hamtaabudu tena kwenye mlima wala kwenda kule Yerusalemu. Sema amen.
Amen.
Maana yake ni nini? Maana yake Yesu ameweka madhabahu mahali ulipo.
Amen.
Mahali Yesu anapokuita, maana yake ameweka madhabahu. Na pale alipoweka madhabahu ndipo alipo yeye. Ndio tafsiri yake.
Amen.
Ndio maana ya kusema msiende kwenye mlima wala kule Yerusalemu. Kwa nini anasema hivyo? Anasema hivyo kwa sababu mahali Yesu alipokuwekea madhabahu, mahali ulipopatia uponyaji, mahali Yesu alipokufungua, ndiyo makao yake.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Ndiyo hapo anapokusaidia. Ndiyo hapo anapokusikiliza. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Ngoja niwape siri nyingine. Sio kama niwahi kuambia hili, nafikiri niliwahi. Nirudie.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Kila nyumba ina roho.
Ndiyo.
Kila nyumba ina nini?
Ina roho.
Haina roho ya mnyama, ina roho ya mtu. Ndio maana unaona mtu anadiriki kusema hichi ni kiwanja changu.
Ndiyo.
Hii ni nyumba
yangu.
Ile nyumba inabeba roho ya ule mtu.
Amen.
Halo?
Amina.
Lakini kitu kingine ambacho nataka ukitambue, nyumba au mahali watu wanapokutanika pana pumzi, pana uhai. Yaani kama ni matofali, kama ni mabati, kama ni chochote kile, kama ni nondo, kama ni nguzo, kama ni mbao, zinashika pumzi za wale watu.
Amina.
Amen.
Amen.
Zinashika pumzi za wale watu.
Ndiyo.
Ndio maana nyumba inaweza kuwa imejengwa vizuri sana.
Ndiyo. Ndiyo.
Imewekwa tiles, imewekwa vioo, imewekwa kila kitu.
Ndiyo.
Nzuri sana. Chukua funguo, funga ile nyumba.
Ndiyo.
Safiri. Iache miezi mingapi?
Mitatu.
Rudi kwenye ile nyumba, utakuta imechakaa.
Amina.
Utakuta inaanza kuharibika.
Ndiyo.
Lakini nyumba nzuri, alafu akakaa mtu.
Ndiyo.
Anza tu kupiga deki. Yaani awepo mtu pale hata wa kufungua dirisha.
Ndiyo.
Nyumba inazidi kung'aa.
Amina.
Kwa sababu nyumba inahitaji pumzi ya mtu.
Amen.
Kwa maana hiyo ni nini?
Ndiyo.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Kwa maana hiyo ni nini? Maana yake ni kwamba Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Ndiyo. Amina.
Maana yake ni kwamba
Ndiyo.
mahali ambapo watu wanaabudia kunakuwa na uwepo na nguvu za Yesu zinazotawala eneo lile muda wote.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Wanaosema wanaenda Israeli, anaenda Yerusalemu, haina maana pale pana uwepo peke yake.
Ndiyo.
Si kweli. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina. Amen.
Halo, tungefunga haya makanisa, yani tungeacha kuhubiri.
Amen. Ndiyo.
Amen.
Amen.
Kama ilikuwa mtu akienda Israeli ana kansa, akifika pale alipotembea Yesu, kansa inaisha.
Ndiyo.
Sasa unafanya unatafuta tu nauli ya kwenda, matatizo yote yanaisha.
Ndiyo.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Lakini kusudi la Yesu halikuwa kwamba watu waende mlimani au waende Yerusalemu.
Ndiyo.
Anasema mahali ambapo nipo ndipo mtakapo kuwepo.
Amen.
Maana yake kuna mahali ambapo Yesu anapasikia, anapasikiliza kwa ajili yako.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ninataka utambue nafasi ya madhabahu katika maisha yako.
Amina.
Tambua nafasi ya madhabahu.
Amen.
Haiwezekani mahali ambapo unalishwa kiroho, mahali ambapo unatoa sadaka zako, mahali ambapo unaombewa,
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Yesu asipathamini.
Amina.
Yaani Yesu asipathamini. Yesu asipathamini mahali ambapo unaombewa, mahali unapotoa sadaka. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Mahali ambapo unamtumikia Yesu pana uvuvio, pana nguvu.
Ndiyo. Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Na ni makao yake.
Amina.
Ni makao yake.
Amen.
Yaani Yesu anapotaka kufanya jambo lolote lazima afanye kupitia madhabahu kwanza.
Amen.
Lazima aseme kupitia madhabahu kwanza.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na ndio maana utaona vile ambavyo hata Yesu alipokuwa anaenda kwenye huduma, alikuwa akituma wanafunzi wake, akiwaambia niandalieni kwanza mahali.
Ndiyo. Amina. Ndiyo.
Niandalieni mahali.
Mahali.
Nitengenezee mahali.
Amen.
Hebu Luka sura ya 9 mstari wa 52 nisome pale.
Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio somo.
Akatuma wajumbe kutangulia mbele ya uso wake.
Yesu anatuma wajumbe kutangulia mbele ya uso wake. Endelea.
Wakaenda wakaingia katika kijiji cha Wasamaria ili kumtengenezea mahali.
Ili kumtengenezea Kwa Yesu anamtumia mtumishi mmoja aliyemwita kwa jina lake kumtengenezea mahali.
Amen. mahali. Ndiyo. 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 Ndiyo.
Na hapo mahali ndipo ambapo watu watakutanika kupokea majibu ya maombi yao.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Nataka utambue uthamani wa madhabahu.
Amen.
Madhabahu ina uthamani mkubwa katika maisha yako. Ukishajua kwamba madhabahu ndio makao ya Yesu, hata kuomba kwako unaomba ukiwa na uhakika. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Umekuja kusema na Yesu. Umekuja kuzungumza na Yesu.
Amen.
Hivi ninavyotamka Yesu, ile pumzi yake inakaa kwenye madhabahu.
Amina.
Ile nguvu yake inakaa kwenye madhabahu. Sema amen. Sema amen. Na uko tayari nikufundishe kitu hapa?
Ndiyo.
Uko tayari nikufundishe kitu hapa ambacho Yesu ananikumbusha?
Amina. Ndiyo.
Unajua nguvu ya Yesu inakaa kwenye pumzi.
Amen.
Nguvu ya Yesu inakaa kwenye pumzi.
Ndiyo.
Hii pumzi unaopumua hii inakaa nguvu ya Yesu kwenye pumzi.
Amen.
Narudia tena. Narudia
tena.
Pumzi ya mtumishi au kuhani wa Yesu ina nguvu katika maisha yako.
Amen.
Pumzi hii, hewa hii inayotoka mdomoni.
Ndio.
Amen.
Amen.
Pumzi ina nguvu. Fungua kitabu cha Wathesalonike nikuonyeshe kitu. Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 8.
Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 8 inasoma kwa jina la Yesu Kristo. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake. Amen.
Ambapo Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya nani? Huyo muasi, asi, ambao ukisoma hapo juu zaidi utajua kwamba ni shetani mwenyewe.
Ndiyo. Amen.
Yaani Bwana Yesu atamshughulikia shetani, atamuua kwa pumzi ya kinywa na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwepo kwake.
Ndiyo. chake kwake.
Pumzi ya kinywa chake. Pumzi ya kinywa chake inatoka wapi? Angalia neno hili. Hata wakati Yesu anajaribiwa na shetani.
Ndiyo.
Amen.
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 Amina.
Amen.
Amen.
Unaona wakati anajaribiwa, alipomwambia geuza mawe haya yawe mkate ili ushibe, maana una njaa.
Ndiyo.
Uache haya mambo ya kufunga funga, unakaa kaa njaa. Halo? Kuna watu wanafikiri kufunga na kukesha ni kazi ya mchungaji.
Ndiyo.
Kwa sababu anachunga kanisa.
Ndiyo.
Kuna watu wanafikiri kufunga ni kazi ya kuhani kwa sababu anaombea watu.
Ndiyo.
Kuna watu wanafikiri kuishi maisha matakatifu ni kuhani kwa sababu yeye anasimamia kanisa, au ni mchungaji kwa sababu anasimamia nini?
Kanisa.
Si kweli. Si
kweli.
Kufunga na kuomba ni kwa ajili ya Wakristo wote.
Amina.
Amen.
Amen.
Hata kutoa sadaka ni kwa ajili ya Wakristo wote.
Amina.
Hamna mahali imeandika kwamba washirika na wanatoa sadaka.
Amen.
Hata wachungaji.
Amen.
Hata sisi makuhani.
Ndiyo.
Sema amen.
Amen.
Yaani kutenda vema kwa Yesu tuna wajibu wote.
Amina.
Nilichokuzidi ni kitu hichi
kimoja.
Yesu amenifanya kuwa madhabahu katika maisha yako.
Amen.
Yesu ameniweka kuwa msimamizi wa madhabahu.
Amen.
Hicho ndicho nilichokuzidi.
Amina.
Kuwa msimamizi wa madhabahu.
Amen.
Kuwa msemaji wa madhabahu.
Amina.
Lakini kufunga ni wajibu.
Amen.
Hata nikakutabiria kweli, Swala la kufunga liko pale pale.
Ndiyo. Amen.
Hata kama una shida yoyote, hata kama una hitaji lolote, Yesu yote amekutendea.
Ndiyo.
Wajibu wa kufunga na kuomba uko pale pale.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hebu niulize swali.
Ndiyo.
Yesu alikuwa na haja ya kufunga na kuomba?
Hapana.
Kama Yesu aliweza kutamka, mti ukakauka.
Ndiyo. Ndiyo.
Mti ukafanya?
Ukakauka.
Eh?
Ukakauka.
Aambia wewe mti kuanzia leo kwanza usizae matunda.
Ndiyo.
Ukakauka. Wote. Mti ulikauka. Lakini acha na hilo. Petro maana alikuwa ni askari wa Yesu.
Ndiyo.
Ndio utajua kwamba hata Yesu alikuwa na mabodyguard.
Amen.
Alikuwa na Petro.
Ndiyo.
Petro alivyoona watu wanaleta vurugu kwa bosi wangu, akakata mtu sikio.
Ndiyo.
Kata mtu
sikio.
Yesu akamwambia acha ili atimizwe niliyoandikiwa.
Amina.
Akachukua mkono, akaunga sikio kwa mkono.
Amina.
Alafu nasema Yesu ni mtume tu, nabii. Kaunge sikio kwa mkono lililokatwa. So sio lenye kidonda, lililokatwa, unga kwa mkono. Yaani sikio limeanguka ti, unachukua sikio alafu unaweka tu naliunga. Bila uzi, bila kwenda kufanya x-ray, bila kushona. Hello?
Amen.
Jamani, Yesu ametembea juu ya maji.
Ndio.
Utakuwa na upako kweli kweli. Twende baharini katembee juu ya maji. Unasema Yesu ni mtume. Alikuwa mtume wa Mungu, mtume wa Mungu. Yesu ni Mungu.
Amen.
Nasema Yesu ni Mungu.
Amina.
Nasema tena Yesu ni Mungu.
Amen.
Piga kelele, sema Yesu ni Mungu.
Yesu ni Mungu.
Aliunga sikio bila uzi.
Amen.
Bila sindano.
Amina.
Bila operation.
Amen.
Yesu ni Mungu.
Amina.
Alitembea juu ya maji.
Amen.
Halo. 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 Neno linahitaji ufunuo.